Wakazi hao wakiongozwa na msemaji wao Safari Kadenge wanadai kuwa ukosefu wa stima katika eneo hilo umechangia pakubwa utovu wa usalama sawia na wanyama aina ya viboko ambao hutoka nyakati za usiku na kuhatarisha maisha ya wakazi.
Na sehemu hii ni sehemu moja ambayo ina wanyama kama viboko, ambao viboko ni nyama ambayo ni hatari, na kuna mahindi, kuna watoto wengi sana wanacheza, na kikiwa na stima itakuwa ni usalama kwa mwananchi.
Wakali sana.
Tunashukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Muigai Kenyatta, anaongea kwa usiku na mchana ya kwamba kila mahali mashinani moto uingie.
Wakazi hao wameteta kwamba tangu mradi huo kuanzishwa miaka 3 iliyopita, kilichosalia kwa sasa ni milingoti iliyosimama wima bila nyaya za umeme, jambo ambalo kwa sasa wameanza kulitilia shaka.
Bado nina maswali, ni kwa nini tunawekewa milingoti kama hii na milingoti hiyo haina waya, haina chochote kwa muda wa mwaka mzima? Kuna shida gani? Sawa, hata kama kuna shida corona, basi hata moto nao tu tutakosa kabisa.
Wamemshutumu mwanakandarasi aliyepewa kazi hiyo ambaye wanadai huenda amezembea ili kumaliza mradi huo ambao kwa sasa umesambaratika.
Wale wanaopatiwa contract nao pia hawafuatilii sauti ya rais. Basi sisi kuanzia leo tunamwambia contractor ufanye bidii. Huu mwaka ukimalizika bila kuingia moto katika ile eneo letu la Moi Veterinary, basi sisi tutachukua hatua mbele ya rais wetu ajue kwamba ni shida gani sisi tunapata.
Kwa sasa wakazi hao wanaitaka serikali kupitia viongozi wao kuingilia kati swala hilo ili kuhakikisha kwamba kijiji hicho kinapata stima.
Utaona viongozi wengi wameelekeza macho yao, fikira zao, nia zao zote kwa mambo ya corona, lakini ni kwamba kuna ile miradi ambayo tayari serikali ilikuwa imeanzisha, ambayo tayari saa hii mingine imekwama.
Kutoka kaunti ya Kilifi, kuripotia K24 saa 1, naitwa Charo Banda.